Bana, kesi nzito imeweza kuibuka pale WCB Wasafi. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni wapenzi wa muda mrefu, na haswa katika kipindi hiki ambacho tunaambiwa wako kwenye ndoa, mambo yalikuwa ni ya moto kwelikweli, na swala zima ni Diamond Platnumz kuonekana kumpiga Zuchu na vitu vizito kwelikweli. I hope umekuwa ukishuhudia miezi kama miwili iliyopita kumekuwa na magomvi mbalimbali ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Yote ni kuhusiana na watoto wakali wa mjini kuendelea kumsumbua Diamond Platnumz huko DM, lakini pia na Diamond Platnumz mwenyewe kuonekana kuwa karibu na baadhi ya wanawake ambao Zuchu amempiga stop na hapendi kabisa Diamond Platnumz kuendelea kuwa naye. So nini ambacho kinaendelea? Kabla sija kugusia na kukuambia kwamba makubwa yaliyoweza kutrendi katika wiki hii pale Wasafi kwa upande wa Diamond pamoja na Zuchu. Kwanza umejiunga nasi kwa yeye ambaye bado hujakuwa mwanafamilia wetu, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification, bofya alama mbili za kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa muhimu pamoja na stories za mastaa na habari zote zinazotrendi hapa. Yes, sasa kwa upande wa Zuchu inafahamika kwamba Zuchu kwanza ana wivu mkubwa sana kwa mume wake Diamond Platnumz. Hapendi hata kidogo kumwona Diamond akiwa karibu ama akiwa na mazoea na wanawake wengine ambao yeye ana wasiwasi nao. Lakini hata hivyo pia Zuchu kwenye mahojiano kadhaa amekuwa akieleza ana upendo mkubwa kwa Diamond Platnumz na hataki kupoteza ndoa yake, ndio maana amekuwa akiilinda kwa hali na mali. Lakini kwa upande wa Simba la Masimba Dangote, moja kwa moja anasema kwamba anaamini Zuchu ni mwanamke ambaye ana maadili mema na hana skendo mbaya, na ndio maana ameamua kumuoa. Lakini bado Diamond Platnumz kutokana na ukubwa na ustaa aliyokuwa nao hapa Afrika, Totos kama unavyojua dada zetu bwana, watoto wa mjini lazima kuwa mastaa walete macho macho fulani watamani kuwa karibu na Diamond Platnumz. Sasa kitendo hiki kimekuwa kikiumiza zaidi hisia za Zuchu na kimekuwa mara kadhaa kikimfanya Zuchu wa panic na kutaka kuondoka nyumbani kwa Diamond, lakini huwa wanasuluhisha na mambo yaendelea. Lakini safari hii Diamond Platnumz kutokana na idadi ya michepuko ambayo imekuwa ikikisiwa kwa naye na mambo ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya, basi yamekuwa yakimpanikisha sana Zuchu na hapendezwi kabisa kuona Diamond Platnumz akiwa na mambo ya hivi. Sasa kuna moja wapo ya posti ambazo Zuchu inaonekana kwamba amekuta baadhi ya message za Diamond Platnumz akichati na baadhi ya wanawake ambao yeye mwenyewe binafsi ana wasiwasi nao. Pengine anaweza akawa sio mpenzi wake, lakini kutokana na Diamond Platnumz ni star, lazima kuwe na yale mambo ya kuhisihisi yale, sababu yeye ana kazi nyingi. Akiwa kama star anahitaji video vixens, anahitaji mamodels na vitu kama hivyo, na kwa kuwa anafanya videos nyingi sana na music mbalimbali, hivyo basi anahitaji ashirikiane na watu katika kuziendesha kazi zake za kimuziki. Kitu hiki kimekuwa kama changamoto kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz kwa kuwa tayari ana mke, halafu mke mwenyewe amesimama kidete, hataki mchezo. So we kama shabiki unamshauri nini Zuchu katika hili kuhusiana na mume wake, lakini pia Diamond Platnumz una kipi cha kuweza kumwambia? Toa maoni yako, tueleze kwenye upande wa comment section hapo chini, lakini pia usisahau kuweza kulike video hii pamoja na kuishare kwa wadau mbalimbali ili wasipitwe na exclusive news, trending, Kumekucha na vinginevyo vingi sana ambavyo vinaendelea huko Instagram.